Live hii ya Simba wanatambulisha jezi, mpaka saizi bado hawajatambulisha jezi, lakini naona nyie tayari mnazo kwenye simu zenu. Mmezitoa wapi? Simba hajatambulisha bado
Mimi hapa ninavyoongea na wewe hapa ni Iringa. Hapa ni Iringa na maeneo gani wanaita haya?
Hapa Iringa Ipogolo.
Ipogolo. Hapa ni Iringa Ipogolo. Lakini nimewaona wakazi wa Kigogo, wakazi wa Mburahati, Buza kwa Mpalange, Vingunguti, wote washavaa jezi. Lakini ni wale tu ambao wameenda Superdome ambao wametoa 250,000 na mpaka sasa hivi hawajavaa. Ni huzuni kweli kweli, wakiingia ni huzuni, hii ni huzuni. Yaani inaonyesha ni kwamba hawakujipanga, hawajui namna gani wanaweza wakaendesha shughuli zao kwa weledi, kwa sababu Young Africans tushafanya matukio hayo kwa miaka mingi iliyopita, ambapo tulizindua jezi, lakini jezi inavyozinduliwa Superdome unakuta huku mtaani bado hakuna mtu amevaa, na watu wa kwanza ambao wanapewa option ni wale ambao wameingia ukumbini. Sasa kama uko ukumbini alafu mtu yuko Buza kwa Lulenge tena anauziwa jezi kwa shilingi 33,000.
33? 33 vipi?
Wewe hujaona mwenyekiti?
45 tumeambiwa.
Hujaona mwenyekiti amesemaje?
Nani?
Mangungu. Mangungu kasemaje? Muktaza leo nimemuona kwenye moja kati ya interview ambazo amefanya pale ukumbi wa Superdome. Kasema wao jezi wanauziwa kwa bei ya jumla shilingi 32,000. 32,000 maana yake ni pisi 36 unanunua. Pisi 36 si mnaweza mkachanga watu 36, watu 36 wengi. Watu 15 kwa jezi tatu tatu. Kila watu 16. 16 nadhani. Watu tatu tatu unapata 30 na watu 12. Watu 12. Sasa watu 12 wakichanga 32,000, 33,000, 33 wanapata jezi yani pamoja na nauli. Watu 12. Ambalo hilo jambo ni huzuni. Ina maana jezi ni bei che. Na hiyo ni unasema wiki ya kwanza kabla hujaipata. Ukisha ina maana ukija kuipata ndani jezi kitoka leo, ina maana ikikaa siku tatu mtaani jezi itakuwa shilingi 8,000 7,000.
Vipi? Jessica.
Jessica anafika mbali.
3,000 bei ya wapi?
Yaani ikishamaliza siku tatu ile jezi.
Karume mbona Mbona hata Karume jezi zile za kuokota haziuzwi hivyo?
Kwa mfano jezi na bango mpaka la pombe. Ile jezi marufuku kuingia msikitini. Yaani ukikutwa we dunduka yoyote, kolo yoyote, akiingia na jezi ya mnyama kwenye msikiti anatakiwa achapwe viboko. Jezi ina bango la bia hapa, bonge la pombe, yani haramu haramu. Mimi nimekwambia wale wale ni huzuni.
Wao watasema mbona nyie mna mzabuni wa kamari?
Wadhamini wanaeleweka, kwani wao wana nani? Si wanalo bonge la barabara, kwa sababu ile jezi kwa kitambi, ile wei iko huku kwenye mgongo.
Iko wapi?
Kuna mmoja nimemwona ile beti imeanzia kwenye kwapa, yaani beti imeanzia kwenye kwapa. Jamani, hivi ni nani ametengeneza ile jezi?
Tena hapo
Ni huzuni.
Godi, tena hapo umezungumzia kwenye jezi. Nilikuwa namsikiza hapa, nikwambia nilikuwa nafuatilia live hapa. Mwenyewe Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty, anasema ile jezi kitambaa chake kwanza ni kitambaa cha tofauti sana kijai kutokea Tanzania. Mfano wa jezi zile Arsenal, Manchester United, Barcelona, Liverpool.
Uongo.
Kwa kauli yake. Kwa kauli yake. Kwa kauli yake.
Shehe, nikwambie kitu kimoja, na kuna kitu ambacho wanadanganyana. Vitu vingi ambavyo wao wanafanya sasa hivi, sisi tumefanya miaka 10, 15 iliyopita.
Of course.
Vingi ambavyo wanafanya. Yaani swala la kwenda kuzindua jezi Superdome, sisi tulishafanya miaka 5 iliyopita, tushasahau.
Okay.
Ambapo huyo mzabuni ambao wanasema wao wameenda kuzindua sijui wana mzabuni wa kimataifa sijui anatoa jezi Italy sijui wapi. Sisi tulikuwa naye miaka 20 iliyopita, sio 20 10. Inafika hata 10 15.
Iliyopita.
Alafu jezi kavaa ajibu. Sawa. Unamjua yule mdhamini anaitwa Joma. Joma. Unamjua katokea Spain.
Golini Yusuf Rostandi.
Rostandi golini kaka. Ubavu wa kulia Juma Abduli, ndani double center kuna mtu mmoja anaitwa
Andrew Vincent Chikupe.
Kuna Chikupe. Umeona huo uzi kavaa kigelegele? Mwaka 1900 Miaka hiyo 1900 Simba ndo wanavaa sasa hivi mdhamini eti wa kisasa. Mdhamini wa kisasa eti ndo wa kimataifa. Sisi tunaye sasa hivi mtu ambaye ni hatari zaidi duniani. Kwanza hapa wote tuseme asante GSM.
Asante GSM.
Asante GSM.
Asante GSM.
GSM amekuja kufanya mapinduzi mazito kweli kweli kwenye upande wa jezi, mpira wa miguu nchini Tanzania. Hao hata unavyowaona mpaka sasa hivi wa Kenya nao wamemuiga GSM Kwenye upande wa kutengeneza jezi.
kwenye nini?
Kwa masiara ni Goma hiyo wameenda kumtafuta Sheria Ngoi, sio kwa masiara. Walienda kumtafuta Sheria Ngoi kwa sababu wamemuona kwa GSM anatoa mali. GSM sasa hivi ana uwezo wa kwenda kuifanisha Barcelona. GSM sasa hivi ana uwezo wa kubadilisha Madrid. Sasa kama hutaki basi.
Kuna timu imeshinda leo imeleta proposal.
Kuna timu leo imeshinda imeleta proposal inataka kuvaa GSM.
Timu gani?
Liverpool. Wewe hujui.
Jezi zenyewe umezionaje za mnyama?
Mbaya. Ngoja kwanza nikumbuke. Kwa sababu nikikumbuka jezi ilivuja. Jezi ilivuja. Ikaonekana inauzwa tena. Jamani inauzwa.
Wakakanda leo tena
Pale lilokuja limekuja kama lilivyo.
Yaani Simba. Sasa waruhusu. Mtihani ukivuja hauwezi ukatolewa tena. Jezi ilivuja. Kama mawe yamepangwa.
Wameweka manyoya badala.
Yaani mimi nakwambia ukienda vizuri kaangalia pale unaweza ukaiona Mwanza. Kimijiwe kibao. Haieleweki yule mnyama ametokeaje. Ni aibu. Jamani ni aibu.
Ni
huzuni. Sasa makolo mnapo kushindana, mnataka kushindana na Yanga, muwe mnaangalia level zenu. Tafuteni kina Lipuli huko si nani, kashindaneni nao. Kushindana na Yanga kwenye swala la quality ya jezi na hadhi Sisi tulishatengeneza level.
haitokuja.
Hebu angalia level ambazo tupo, level kubwa kweli kweli. Hii ni level kubwa. Sisi tunamshukuru Ghalibu yese. Yaani tunavaa kitu mpaka kwenye baridi. Kwa Iringa watu wanasikia baridi.
Wanatengeneza jezi.
Kuna kitu mimi nataka niwaambie.
Lete maneno.
Hawa madunduka.
Futa machozi kwa jezi.
Yaani unajua ile jezi bado machozi yanamwagika.
Machozi.
Ni huzuni. Hivi kulikuwa kwanza na sababu gani kubwa ya kuandaa maandalizi kutumia nguvu kubwa, nguvu nyingi kuwaweka watu masaa 6 unazungumza jambo ambalo ulilikana ukasema jezi iliyoonekana sio yenyewe, leo hii inaenda kuonekana ndio yenyewe. Ukipita mitaani tayari watu huko Mbuza wapi watu wanapita nazo. Kuna picha moja nimeona ile jezi imevishwa ule mdoli. Sasa nikajiuliza, yani ni mdoli ni jezi imevaa mdoli au mdoli umevaa jezi? Sasa ukiwasikiliza pale kwenye mkutano, mtu sijui ni mkutano sijui wanasemaje sijui event, mtu anakaa anaeleza story, anaambiwa zungumza kwa uchache kuokoa muda. Watu waliolipa 200,000 sijui laki ngapi hivi, unalipa 200,000 yako kwenda kupewa mambo ambayo Yanga huwa wanatengeneza nini ile hiyo hiyo, anatengeneza documentary inawekwa kwa kitabu, watu wanaenda kusoma.
documentary
Hivi wewe umekuja sisi kwanza kutuelezea mambo, unaleta makombe yenyewe yale
makombe hata hayajui. Hivi yale makombe mwaka gani?
Picha za kihistoria.
Ya mwaka gani yale? Hebu tuelezane kwanza, maana NBC tunalijua tulioni.
mwaka gani? Mimi nilichojua
CRDB tunalijua tulioni.
Yani hiki kitendo cha Yanga kuzunguka na makombe.
Sikiliza kigelegele, historia ipi? Yanga ana historia hata kwenye jezi yake. Ndio. Tunataka tuone Simba kwenye jezi zao wameweka historia gani?
Ngoja, yale makombe ya mwaka gani? Mimi nataka niyajue. Yale ni makombe make Makombe
ya nyuma.
gani? Toka mimi na mimba ya G. Toka na mimba ya G hajapata kombe.
Mwaka gani?
Mwaka gani?
Ye, mwaka gani yale makombe ni ya mwaka gani?
Toka mimi na mimba ya G.
Ya Ndondo Cup. Mara kama ya umishenta
Yaani wewe kama In short kama hivi, kama wewe hauna kombe la NBC toka lianzishwe,
Ndondo Cup.
Una haki ya kuonyesha makombe yako.
Unapitisha kombe
Unatoa wapi hiyo haki?
Basi haya, basi haya.
Kwa
Tuache makombe, tuache makombe. Basi, naondoa makombe. Natoa makombe, nasema naweka picha, zipo picha pale za kihistoria.
Picha gani?
Mzee Hamisi Kisiwa pale.
Mzee Hamisi Kisiwa ni mkurugenzi wa nini?
Picha za kihistoria. Wa wanachama na mashabiki.
Sasa kawa mtoa historia za Simba.
Simba.
Sasa mashabiki.
Kazi ya wanachama ishamshinda. Yaani Ibrahim Samuel aanze kuelezea historia ya Yanga.
kwa heshima kwanza
Acha Ibrahim, mkurugenzi.
Wa Ibrahim na mashabiki Ibrahim Tanzania na nje ya nchi.
Wanachama na Samuel Eti aanze kuelezea Yanga historia yao.
Aanze kuelezea historia ya Yanga.
Godi ya mwisho.
Historia ya Yanga inaelezwa na watu wa zamani.
Godi ya mwisho hii.
Kama kina Mama Karume.
Unawaambiaje wale wanachama wa Simba waliolipa 250,000 kwenda kushuhudia uzinduzi wa
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hela yenu imeliwa, na kama kuna sehemu mnapaswa kudai hela yenu Ni hapo.
Ni hapo.
Yaani wanangu, mliolipa hela zenu kwenda Superdome, hela yenu imeliwa. Wanangu, VIP A imeisha.
So, VIP A
Naona huko watu wanavyoitaka Yanga Day, Naona watu wanavyoitaka Yanga Day.
imeisha.
VIP A
Imeisha.
Bado VIP B.
Simba!